Sema
Mpaka na finishing itakuwa ni 315, lakini ile kule na 325 kabla ya finishing, kwa sababu hatujaweka floor spreading. Kama ni point kidogo, kwa sababu hapa sasa hivi na 300 karibu na 20, hapa na 18.
500 tutafika hapo. Tiles tushaweka. Ukiweka spidi ni ya
Bado kuna floor spreading, alafu bado kuna tiles.
ndio nasema ukishaweka spidi ni ya inchi ngapi? Moja au mbili?
Inakuwa ni inchi 2.
350 saba. Kwa hiyo hiyo kama 20.
Kwa hiyo hapa ya normal itakuwa kwa 300.
Kwa hiyo hapo kama kuna kelele 20 hapa.
Tiles, floor.
20 kubwa. Tofali moja.
Maybe lakini nataka tuweze kwenda spidi zaidi, maanake naona bado spidi yetu ni ndogo, yani ni kutokana tuna materials, yani uagizaji wa materials nimeona inachelewesha, lakini mafundi hela zipo, lakini utaratibu wa kupata baadhi ya materials inaweza kuwa inachelewesha.
Eh? Ndogo. Kwa nini sasa spidi ndogo? Kwa nini? Kwa nini sasa hela zipo? Kama ni
Kwa mfano, kuna jengo la duka la dawa tunatakiwa tununue fiberglass mpaka kuweza kupaua, kwa hivyo imechelewesha mradi kuendelea. Lakini vile vile unakuta aidha makisio, wakati mwingine fundi anaomba kiasi kadhaa za material, alafu unaweza kukuta labda tunamletea pungufu, kwa hiyo unakuta tena kazi imechelewa. Anaomba pungufu, alafu unakuta inabidi tena tuongeze ziada.
ndio changamoto hizo ambazo basi tuendelee na
Basi tuna imani na engineer.
engineer wetu nani anasema sitakuwa na AC ndani vile vile.
Kuna baadhi ya vyumba, kwa mfano kuna corridors, yes.
Hizi za kulalia wagonjwa ziko wapi? Hapa. Majengo ya kulala wagonjwa.
Kwa sasa hivi kuna ambalo tunaweza kulaza wagonjwa ni jengo la wazazi ambalo
Ambayo iko wapi? Yeah.
kina mama
Yaani tumepata hela lakini mpangilio.
tukapeleka
Leo ziara hapa ya kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa hospitali hii. Humoud Abuu Jumaa, mbunge wa Jimbo la Kibaha Vijijini. Tumekuja hapa kwenye kituo, kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo inajengwa hospitali ya wilaya hii kupitia mpango mzima wa Mheshimiwa Rais wa kuimarisha huduma ya afya kwenye nchi yetu. Na nichukue fursa hii ya dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutusaidia kupata fedha hizi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia nimshukuru Rais kwa ufutaji wa mashamba poli, kwa sababu eneo hili lilikuwa ni poli. Tulipeleka hoja bungeni na ilichukua muda mrefu, lakini baada ya Rais wa awamu ya tano kuingia madarakani na amepelekewa hati hizi akazifuta haraka sana. Kwa hivyo tunampongeza. Pengine tusingepata eneo hili, tusingekuwa na eneo zuri la kujenga hospitali. Lakini kwa muono wa rais na spidi iliyokuwa nayo kufuta maeneo haya, ndio matunda haya sasa hivi tunayapata sasa. Tumepata fedha 1.5 bilioni kwa ajili ya hospitali ya wilaya, lakini vile vile na ardhi kuifuta vile vile. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya. Sisi kama wananchi wa Jimbo la Kibaha Vijijini tunaridhishwa na kazi zake ambazo za kusukuma maendeleo na kuwatakia mema wa Tanzania kwa ujumla. Lakini la pili, tumekuja kukagua eneo hili la ujenzi. Tumeona majengo yanaendelea, spidi inaendelea, na kulikuwa na complaint kidogo majengo mafupi maeneo fulani, lakini kama mbunge nimekuja nimejiridhisha, naona kwamba wataalamu wetu wamefuata vipimo standard ambavyo vimeletwa na TAMISEMI. Kwa hiyo na mimi nimejiridhisha urefu wa majengo unatosha. Changamoto kubwa ambazo tumezipata hapa ni nimeongea na mkurugenzi, ni malalamiko ya spidi ambayo ipo kutokana na changamoto ya vifaa mbalimbali ambavyo katika ununuzi wakati mwingine mkandarasi anaagiza vifaa vichache lakini mahitaji makubwa, wakati mwingine hao katika makisio wanakisia makisio madogo lakini mahitaji makubwa. Wito wangu kwa mkurugenzi na watumishi wote kwa ujumla wanaohusika na swala hili, basi wawe makini katika kuhakikisha kwamba vifaa vinafika kwa haraka ili tuweze kumaliza jengo hili kwa haraka, kwa sababu wananchi wanasubiri kwa hamu huduma hii, na sasa hivi wanatoka Mlandizi kwenda kufuata huduma hii Tumbi. Sasa lengo la rais lazima litimie kwamba jengo hili, haya majengo yaende haraka. Lakini la pili vile vile tumeamua sisi kama halmashauri kupitia mkurugenzi, na nimpongeze mkurugenzi kwa kweli, Na leo tuko naye hapa, ni maeneo machache sasa hizi, leo sio siku ya kazi, lakini unamkuta yuko site anasimamia vizuri na anafuatilia kazi vizuri na amefanya organize kubwa ya kupanda miti hapa. Tuliongea na tumekubaliana kwenye vikao, lakini amefanya jitihada kubwa kutafuta miti. Kwa hiyo eneo hili lote sasa linapandwa miti na mkurugenzi mwenyewe yupo hapa anasimamia na baadhi ya madiwani wapo hapa. Tumekuja kuhakikisha kwamba eneo letu hili tunaliwekea miti ili kuondoa migogoro baina ya mipaka na wananchi, kwa sababu tuna uzoefu. Yako maeneo ambayo tuliyapata na tukayaacha, wananchi wakavamia. Sasa tumejifunza, tumeona ni bora kuwekea mipaka vizuri ili wananchi wasiweze kuvamia katika eneo hili. Endelee kusema tu kwamba tunakwenda vizuri na mimi naamini kwamba wananchi kwa muda, baada ya muda mfupi hospitali yetu itaanza kufanya kazi. Kubwa niombe tu serikali katika namna moja au nyingine, na nimpongeze tu Mheshimiwa Jafo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kazi nzuri. Baada ya kumaliza tu upande wetu sisi, basi tuweze kupatiwa vifaa vile kwa haraka zaidi ili tuweze kupata huduma, kwa sababu wananchi wangu wanapata shida sana kutoka Mlandizi kwenda Tumbi, gharama, lakini na riski kubwa, na magari vile yanatumika vibaya. Lakini kiwepo hapa na hospitali hii toa huduma haraka, hata gharama zile za kupungua na magari kuharibika kwa ajili ya kwenda Tumbi, hatutumii sana magari mengi, kwa sababu huduma itakuwa imepatikana katika eneo letu hili la Mlandizi.
Kwa majina naitwa Butamo Nuru Ndalahwa, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Siku ya leo tumefika hapa site kwenye eneo la ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa sababu ya maadhimisho ya upandaji miti. Lakini labda tu niseme kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi. Ni kata mbili, kuna kata ya Kikongo, kuna kata ya Kawawa, lakini vile vile pia tumepata wanajeshi kutoka Ruvu JKT. Tumepata pia makampuni kadhaa zimeweza kushiriki katika hili zoezi. Pia Mheshimiwa mbunge wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha ameweza kushiriki katika hili zoezi na waheshimiwa madiwani mbalimbali katika kupanda miti. Tumepanda miti 1200 katika hili eneo, maanake hili eneo lina zaidi ya eka 42. Kwa hivyo madhumuni kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yetu yanakuwa salama, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba katika kupanda hii miti 1200 inaweza ikatunza ile mipaka yetu, lakini vile vile ikaweka mandhari ya hospitali ikakaa vizuri. Ifahamike kabisa kwamba serikali imetupa shilingi bilioni 1.5 kwa sababu ya ujenzi wa awali ya majengo matano, na tumefika hatua nzuri kwa sasa hivi. Tumeweza kupaua tayari majengo mawili, jengo la maabara na jengo la mionzi. Jengo la duka la dawa tunasubiri kupaua baada ya kupata materials za fiberglass, na haya majengo mengine ya utawala, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la kufuliwa na jengo la maternity tunategemea kuanza kupaua wiki ijayo. Labda tu niseme changamoto ambayo pia Mheshimiwa mbunge ameiona ni kwamba wakati mwingine kuna ucheleweshaji wa upatikanaji wa vifaa. Hilo changamoto tumeweza kuliona, tumeanza kulifanyia kazi tayari. Kwa mfano, kuna duka la dawa tumechelewa kidogo kwa sababu ya upatikanaji wa material ambayo ilikuwa inaitwa fiberglass. Yaani ni material ambayo ni special, lazima uweke kwenye paa kabla ya kupaua. Hiyo ni kwa sababu ya kuweka na kutunza ubaridi wa madawa. Lakini vile vile tumehakikisha sasa hivi tunakuwa na ile schedule of material kuhakikisha kwamba tunajua kwa mfano kwa wiki inayokuja ni materials zipi ambazo zinahitajika site. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na upande wa timu yetu ya mweka hazina kuhakikisha kwamba haya malipo tu mara yakifika ofisini kwangu tunahakikisha tunayasimamia. Na mimi mwenyewe huwa nahakikisha nabeba ile jalada moja kwa moja napita nalo na kuhakikisha kwamba haya malipo yanafanyika ndani ya muda. Lakini labda tu pia niseme kwamba mafundi naona pia wamejitahidi kasi ambayo wanaenda, tutahakikisha kwamba kama walivyosema ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ule muda ufikapo mwezi wa 5 tuwe tumepaua majengo yote.
Nafikiri wananchi.
Ujenzi wa hospitali ya wilaya kwanza kabisa itasaidia wananchi wetu, maanake kama sasa hivi wananchi wengi wanaenda kituo cha afya cha Mlandizi, lakini huduma za msingi ambazo zitakuwa zinatolewa kwenye eneo la hospitali ya wilaya ni kwamba wananchi wote ambao walikuwa sasa hivi wanaelekea Tumbi, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha watakuwa wanakuja moja kwa moja katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini haitawafaidisha tu wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha, pia wananchi wa Kisarawe, maanake hatuko mbali na mipaka ya eneo la Kisarawe. Lakini pia vile vile tulikuwa tunapata wananchi wengi kutoka halmashauri za Bagamoyo wanakuja kwenye kituo chetu cha afya cha Mlandizi. Kwa hiyo tunategemea ule msongamano ambao ulikuwa unaendelea kwenye kituo cha afya Mlandizi utaweza kupunguzwa kwa kuanzisha hili hospitali ya wilaya.